Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga.
Mtazamaji wa Global TV, bado nipo hapa nyumbani kwa Bilionea Laizer. Yeye tumemsikia au tutamsikia kwa ambao hawajamsikia na kumtazama, lakini wanasema huwezi ukafanikiwa bila kuwa na watu ambao wanaungana na wewe kwenye mawazo au maono ya mafanikio yako. Miongoni mwa watu wa muhimu sana katika mafanikio ya mzee Laizer ni brother nilionaye hapa mbele. Wao kwenye masuala ya madini huwa wanahitaji nini?
Sisi kuna jina maarufu Apollo, Bwana Apollo.
Apollo. Unaitwa nani jina lako halisi?
Mimi naitwa Mursali almaarufu Mamba Meza.
Baba Meza.
Mamba Meza.
Mamba Meza. Mamba Meza, wewe ndo msimamizi wa migodi ya mzee, si ndio? Yote mmoja ambao umetoa mawe, sio?
Mmoja. Ambao ndio uliotoa production hii.
Uaminifu wako uko vipi kwa Laizer hadi ya kukabidhi mzigo wote huo wa kusimamia?
Yani iko hivi. Ni koramu iko kwa ajili ya kusimamia ile kazi. Sio mimi mwenyewe.
Okay.
Lakini uaminifu ni, unajua mpaka mtu akuamini ni mwaminifu tayari.
Okay.
Sio, lakini swala la kupata ndani kidogo ya ile production pia watu wanapata baina kidogo kidogo pembeni na nini. Lakini kuna ambacho kipatikana hichi ni moja kwa moja kinakwenda.
Okay, na labda mmeanza kufanya naye kazi kwa muda gani ili watu waone namna ambavyo sio rahisi tu kushika jembe na kesho ukarudi na madini?
Sisi kwenye mgodi huu hatuna muda mrefu sana. Takriban miaka inakwenda wa pili sasa.
Okay.
Yaani tuliingia mkataba. Tukaja sisi wafanya kazi na tajiri yetu, mgodi ni wa mzee.
Okay.
Kwa hiyo tukaunganisha nguvu.
Okay. Na katika siku ambayo mlipata hayo madini, watu wangependa kufahamu ilikuwaje siku wakati mnaingia, labda kama ilikuwa ni jioni au ni asubuhi, kuna maandalizi gani ambayo mliyafanya na je, mlitarajia kama mngepata mzigo ule?
Hapana kabisa. Katika siku ambayo watu unajua madini mfano wa mvua. Unaweza mvua imefunga sana lakini isinyeshe.
Okay.
Kwa ile miamba tuna uzoefu, ingawa wengine hatujasomea miamba kama vile geologist, lakini mimi nijiteje, yani mimi ni mtaalamu kutoka na uzoefu kukopi na kupaste.
Okay.
Yani naangalia mwamba huu na ule nilionaga mahali fulani, naona inaweza ikazalisha hii.
Okay.
Lakini kwa siku ile hakuna mtu ataraji mawe inatoka. Tuliza.
Wakati mpo juu mnaenda chini, mlifanya maandalizi gani? Labda unaweza kukuta ndio aliwasaidia siku hiyo.
Kwa ajili maandalizi ni kwamba tu tunakwenda kufanya kazi kama kazi kawaida.
Okay.
Kazi ya kawaida ya mgodi kila siku ni kupiga baruti na kutoa ile material ambayo ni udongo.
Okay.
Ikitokea madini hiyo imetokea.
Okay.
Sawa? Lakini kazi kama kazi inaendelea. Kwa hiyo tulienda kama vile kawaida, tukafuatilia baruti, tukaendelea kutoa production ya udongo ile nani ile material udongo.
Inaendelea.
Mwishoni pale tukaona mabadiliko fulani. Kuna uongozi ambao kidogo haupo, uko mbele yangu zaidi.
Ndio unaweza kuelezea hiyo.
Naelezea mimi kuna uongozi ambao uko mbele, ulikuwa uko mbele yangu. Yaani mimi ni kama kwenye mazingira ya kazi kuna rank. Kuna mtu anashika kofia tajiri, alafu kuna watu wanaitwa majicho. Sawa? Wanaangalia ili lisi, alafu kuna kundi lingine wasimamizi wa kazi.
Okay.
Kama vile mimi ni kama anaitwa team leaders.
Okay.
Nasimamia kazi kuanzia chini mpaka juu.
Timu yote.
Kwa hiyo nilikuwa nimeblock wafanyakazi ili production out salama hivyo.
Itoke salama kwamba sasa mtulieni kwanza hapa kama kuna kitu fulani hivi nipate uhakika nacho.
Namna hiyo.
Kwa hiyo ulivyo block wakawa watulivu.
Watu wakawa tulivu, ikafanyika kama jinsi ilivyo, madini katoka.
Walikuwa chini watu wangapi?
Unajua huu mgodi uko tofauti na migodi mingine yote. Huu mgodi huu production yake inakwenda kwa sababu tunakwenda kwa shaft. Kila shaft inakaa watu wawili. Kwa sababu tunaendesha toroli. Sasa huu mgodi ni mfumo wa Kichina, mwenyewe ni wa Mchina huu mgodi. Mchina ndo alikata huu mgodi. Kwa hiyo kila shaft inakaa tu.
Wawili.
Kwa hiyo kutoka juu mpaka pale mahali ambapo ndio nani tunaita gearbox ya mwisho ni watu 48. Hao wako nyuma.
Wako nyuma.
Sawa? Alafu kuna wale sasa mbele.
Okay.
Kwa tunaita kama wakuchotele production kama watu 75.
Kwa hiyo wakati nyinyi mmeona dalili za kuwepo kwa madini, mlikuwa mnahisi mtapata Tanzanite ya ukubwa ule?
Hapana. Hapana kweli. Najua kwanza yule mtoaji alivyokuwa anatoa, bwana mmoja hivi anaitwa Shabani Mdachi, almaarufu sana. Nilimuona mwenyewe amevuta, alafu akafika mahali akazubaa.
Kwamba vipi niwaambie au nirudishe nifunike au ni nini?
Katoa kimya kimya kama vile mtoto anazaliwa kwenye nini? Production bag juu la kwanza hivi.
Hajaongea na mtu yoyote.
Hajaongea na mtu. Kaendelea kuvuta kuvuta kuvuta, maana unajua madini ni kazi ngumu sana. Lakini unapoyakuta ni kama mazambarau.
Okay.
Unatoa hata na kucha.
Okay. Mwishoni pale.
Mwishoni pale. Basi Mdachi akatoa, akatoa. Hali kidogo ilikuwa ni joto sana. Akasogea pembeni kidogo, akaja mwenzake anaitwa Baraka naye akamalizia ile
Hapo mmeshuhudia watu wangapi hilo zoezi hadi hapo?
takriban kama watu 15 20.
15. Na wote bado hamjui, yani mmekaa kimya kwa utulivu.
Utaratibu tu imefungwa production ya watu kuelekea juu.
Hamkuongea chochote hadi inaenda juu.
Sasa tuongee nini?
Kwamba sasa kule juu labda usalama hujakaa vizuri, tusubirie kwanza au nini?
Hapana, hapana, usalama upo. Unajua wafanyakazi kwanza, mimi nakwambia kuna watu waaminifu, ukiwaamini kama wana Apollo.
Okay.
Watu wanachukulia kama wana Apollo ni manyang'ao, lakini sio kweli. Tena sasa watu wana dini, watu wengi wana kama mimi naamini sasa hivi uzee unanijia. Mimi nimechimba madini takriban miaka 20 na 30.
Okay.
Siku zimeisha hizi.
Kwa hiyo ni wakati wa kuwa mtakatifu sana kwa sababu beba.
Kutengeneza mema kwa sababu safari ikae kidogo.
Upate watu wakuja kukuzika ndugu yangu.
Falhamdulillah, na nashukuru kwa hilo, lakini sifa yangu sijisifu. Sijisifu mimi wala watasema wenyewe.
Okay, baada ya huo mzigo kutoa nje mkamfahamisha mwenye mgodi au ilikuwaje?
Kawaida si kishapanda production. Ni kwamba wenyewe kwanza wakishakuwa pale wanaita wizara wanakuja.
Nyinyi hamkushangaa ule ukubwa wa yale madini mliyopata? Au mlishawahi kuyaona namna hiyo?
Kwa historia ya madini kuna maisha, yani kuna migodi ilitoaga.
Kabla ya ukuta.
Kabla ya ukuta migodi ilitoaga, lakini nishatoka madini nikiwa na Jackson Kaijage. Pia kidogo pisi ilikuwa kubwa kubwa, lakini sio kama zile.
Kama hiyo. Okay, labda namna ambavyo mnaishi na bosi wenu pia inaweza kuwa ni sehemu au sababu ya kuwafanya muwe waaminifu siku zote kwake.
Mzee ni mkarimu sana. Huyu mzee mtu wa peke yake.
Okay. Kwa hiyo mnaamini pia zile 10% zenu.
Amekuja wamefungulia watu account, watu walikuwa wanataka account zitaingia kule kabisa moja kwa moja. Watu wakavuta kwa kutumia chipu.
Kwa hiyo kila mfanyakazi wake kashapata akaunti yake ya benki.
Tayari yani zina pale pale camp. Ukishakuja jamaa NB piga picha kila kitu nini.
Kawaandikisha.
Jamani sasa hivi hela zitaingia.
Safi sana.
Ukishafanya valuation ikishakaa sawa, cha kwenu kitaingia kule, ni kwenda kuvuta tu.
Inawapa nini nyinyi kama wachimbaji kupitia Laizer? Mmejifunza nini?
Ase unajua ni kwanza kitu cha kwanza, mzee ni mjasiri, ni msubutu, ni mpambanaji. Imani mbele. Hivyo.
Na kaekeza kiasi kikubwa, maana watu wanaona labda ni jambo la kwenda tu leo kesho unapata.
Kivipi yani?
Kwamba aliwekeza kabla ya kupata hicho kwa muda mrefu.
Mzee sio kwamba ni mdogo sana. Mkulima, huyu mzee atakuwa ni mkulima, ni mfugaji. Wewe unaona hata mazingira. Sio kwamba mzee ni mdogo. Hapa ni kwamba kinaongezeka.
Bana, mimi nikushukuru sana Mwana Apolo na niwapongeze kwa namna ambavyo mmekuwa waaminifu kwa Laizer, lakini uaminifu kwa Laizer ni uaminifu kwa taifa kwa ujumla.
Asante, asante. Mazima.
Asante sana.
Haya.
Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, Gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu kufika kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo, huduma zote za kijamii Patikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali, vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare. Viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja. Utalipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Youth Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0658 99 30 90 au 0693 78 49 10.